Roho ya mbegu ya uharibifu kwa asilimia kubwa hupandwa nyakati za usiku. Ndiyo maana ya tulipolala adui akaenda kupanda magugu. Hakuenda kupanda mchana, akaenda kupanda usiku. Maana yake nyakati unalala ndio wakati mzuri ambaye adui anatumia kuja kupanda mbegu ya uharibifu katikati ya mbegu njema. Kwa nini? Huyu mpanzi alipoenda kupanda, alipomaliza akaondoka, akaenda adui yake usiku wakati wamelala akapanda magugu. Wakulima wa huyu bwana walikuwa wanaenda kufuatilia lile shamba. Walipokuta ngano imemea, lakini katikati ya ngano wanaona kuna magugu, ikabidi warudi kwa mkulima kumuuliza, hivi kimetokea nini? Kweli ngano njema imemea, lakini katikati ya ngano kuna magugu. Yule bwana akasema adui alienda kupanda wakati tumelala. Haleluya. Wakati mwingine unapanda tabia njema, au ndani yako zilipandwa tabia njema sana na aliyekulea au na mzazi wako, lakini katika makuzi yako huko mbele zikaonekana na magugu. Yule aliyekulea anashangaa, kwa jinsi ambavyo tumemlea mtoto wetu, kwa jinsi ambavyo nimemlea huyu binti, kwa jinsi ambavyo nimemlea huyu kijana, anashangaa hiyo inayomea ingine imetoka wapi? Mkumbuke huyu mpanzi. Anashangaa kuna tabia ambazo nyumbani pale hazikuwepo kabisa, wala zilikuwa hazisikilikani kabisa. Anashangaa kuna vitu vinaonekana kwenye maisha yako ambao kwa kweli hujawahi kupitia kwenye hayo malezi. Sikiliza, adui alikuja wakati amelala akapanda magugu. Sikiliza, ulipopanda wewe ukaondoka, ukaanza kuangalia matokeo yatakayotokea. Adui alienda usiku naye akapanda akaondoka. Wakati wewe unaangalia matokeo ya ngano, na yeye kwa mbali akawa anaangalia matokeo ya uharibifu alioupanda. Sasa hapo ndio unasikia simba moja Yanga moja. Haleluya, haleluya. Wakati ngano njema inaonekana, mpanda ngano anaangalia, anafurahia. Wakati mwingine magugu yanaonekana, anaangalia, anasema okay, okay, na magugu yameonekana. Kwa sababu kuna wapanzi wawili, kuna wapanzi wanaopanda mbegu njema na kuna wapanzi wanaopanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bahati nzuri Biblia inasema nimekuweka hivi leo ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Na mimi nataka nikwambie, jambo lolote la uharibifu lililopandwa kama mbegu ndani yako, hili wiki ni wiki la kung'olewa na halitaonekana tena kwenye maisha yako. Kama walipanda mbegu ya kukataliwa, hili ni wiki la kusafisha shamba la Bwana ili imee ngano kama ngano, kwa sababu imeandikwa kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, halitaishi katikati ya ngano, halitamea katikati ya ngano. Imeandikwa litang'olewa. Na hili ni wiki la kung'oa yoyote yaliyopandwa usiku, iwe ni kwenye ndoto ile uliokutana na mama yule, ukasalimiana naye, akakupa chakula ukala, akakupa vinywaji ukanywa, kumbe kuna mbegu alikuwa anaipanda ndani yako ili usipate kibali tena, ili kuvuruga heshima yako, ili kuvuruga mambo yako. Nasema hivi, imeandikwa, nimekuweka hivi leo ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Yupo leo aliyewekwa kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Mwaka unaokuja mwaka wa kutembea kwa neema, ni mwaka wa kufanikiwa. Maadui zako watakuwa chakula chako, maadui zako watakuja chini ya miguu yako. Atakayewaleta ni Bwana mwenyewe.